Tumeona ni vyema tukaja kuwaombea dua wenzetu waliotangulia mbele za haki, Noah pamoja na mke wake Agnes, ambao walifariki miaka 2 iliyopita, lakini walifariki siku 2 baada ya ndoa yao. Kwa maana hiyo tumewaombea misa na wao pamoja na watoto waliowaacha tumewaombea, na vile vile kesho tutaendelea na mambo mengine ikiwa ni pamoja na huduma nyingine za kijamii. Tumeamua kuja kufanya ibada hii kwa sababu kila mwaka tunakuwa na activities mbalimbali ambazo tumekuwa tukienda kwa wenzetu kutoa misaada mbalimbali, lakini tukaona mwaka huu ni vyema pia tukakumbuka wenzetu ambao ni ndani ya jeshi la polisi hapa mkoa wa Arusha.
Kuna wenzetu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi katika mkoa wetu wa Arusha, WP Agnes ambaye alikuwa kikosi cha usalama barabarani pamoja na mume wake Noah ambaye alikuwa pale kwa RPC. Walikuwa ni wanandoa, walifunga ndoa, lakini bahati mbaya sana baada ya siku 2 ya ndoa yao walipata ajali wakafariki. Kwa muda mrefu tumekaa kimya, lakini tumeona leo tuwakumbuke. Kwa hivyo tulifika hapa kanisa la Mtakatifu Teresia kwa ajili ya kuomba misa kwa ajili yao. Tumemwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani pamoja na watoto wao pia aendelee kuwatunza na kuwakuza katika njia inayompasa yeye. Pia tulijiombea na sisi wenyewe ili tuweze kuendelea kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Nilikuwa nimekuja Arusha katika shughuli za kikazi. Baada ya kufika hapa nikakutana na mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Arusha wakiwa wameenda katika misa takatifu ya kuwaombea wapiganaji wenzetu Noah na Agnes. Kwa hiyo nikaona ni vyema niungane na wenzangu kwa sababu nami nimekutana na tukio hili ambalo ni kama sadaka. Kwa hiyo nikaungana na mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Arusha katika misa takatifu katika kanisa Katoliki.